Mambo vipi? Mimi naitwa Mwanambuka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview nipo na my brother from Another ambaye ni DECKYREAL. Behind the camera amesimama sniper yule yule mwenye masafa yake 1989 cha upole 121. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram, utakometisha ile kinomanoma. Siku ya leo tumemfuata Dick. Okay, kuna mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kwa asilimia kubwa tulimkariri Rizlove kama official shemeji ambaye tulitarajia mwezi wa 7 au wa 8 mwaka huu 2024 kuwa ndoa inge happen, lakini mambo kidogo amechange. Sio Riz nowadays, amekuwa Mariam. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Kama kawa mishes naenda kama kawaida, au sio?
Kama kawa. Mungu ni mwema.
Dick anamtanguliza sana Mwenyezi Mungu mbele. Kwa nini?
Sababu ndo kaniumba, kanileta hapa duniani, kanifanya mimi niimbe, nijulikane, kitu kama hicho.
Kanisani tunashiriki kweli?
Nashiriki kama kawaida.
Serious? Okay, poa. Turudi nyuma kidogo kwenye mahusiano yako wewe na Rizlove. Okay. Tulizoea kila wiki lazima tupate picha mpya kutoka kwa Dick na Rizlove, lakini nowadays haipo hivyo. Shida nini?
Kuna vitu haviendi sawa kati yangu mimi na yeye, kuna mambo hayaendi vizuri.
Okay.
Unajua katika mahusiano lazima tu mjitolee nyote wawili. So inapotokea mmoja ndo anajitolea sana kuliko mwingine, kidogo inaleta jau sana na zingua.
Right.
Na mimi huwaga sipendi kujifanya kwamba mimi ndo nabeba sana mahusiano kuliko mwenzangu.
Kulialia sana mahusiano wewe.
Kulialia sana mimi huwaga sipendi. Yeah, nikiona mtu anazingua, kuna option mbili. Uendelee kubeba mzigo ambao ni mzito au utue kabisa uanze na mzigo mwingine.
Okay.
Yeah.
Unapoongelea labda kuendelea kubeba mzigo au kuutua mzigo uendelee na maisha mengine, unataka kumaanisha kuwa right now wewe na Rizlove hakuna chochote kile kinachoendelea kati yenu?
Yeah, of course, hakuna chochote kinachoendelea kwa sababu na ndio maana hamuoni chochote kinachoendelea kwenye hata kwa sababu mimi nilitangaza kuwa mahusiano yangu yote ambayo ataingia lazima niweke public.
Yes.
So usipoona kitu hakipo public, that's mean kwamba kuna kitu kinachoendelea. Mzigo, yani mzigo umekuwa mkubwa kiasi kwamba najikuta mimi ndo najipendekeza sana kwa mwenzangu, so yupo busy sana kuliko hata mimi. Hata mimi ndo mwanamuziki naimba. Mimi natakiwa niwe busy sana zaidi yake.
Yes.
Yeah.
Nini sababu kubwa ya Dick kuachana na Rizlove?
Naweza kusema kwamba ni tumepishana tu itikadi za kuishi. That's why unajua kabla hujaoa ni lazima tupitie kwenye mahusiano, na mahusiano waga ni kama vile tester. Ina test mtu kama kabla hujamchukua inabidi umtesti kwanza kama ataweza kweli kuja kuwa mama watoto. Kwa katika kutesti nimegundua kuwa hawezi kuja kuwa mama watoto wangu.
Right. Lakini wakati ambao mlikuwa mnapostiana, mambo yalikuwa ni mengi sana. Tunasema mahaba ndindindi, makopa kopa yalimiminika kwa wingi. Sawa? Lakini pia kwa asilimia kubwa mlivyoanza wengi tulitarajia ndoa ingelikuwepo, na Riz mwenyewe alikiri kwenye interview kuwa mwezi wa 7 au wa 8 basi Mwenyezi Mungu angejalia ndoa ingelikuwepo. Sawa. Baada ya hapa mtafaruku ambao umetokea kati yako wewe naye na kupata labda ule uhakika, huyu niliye naye pengine sio sahihi. Sawa. Uona hii sababu kubwa labda ya mahusiano yako kuyumba na kuvunjika anasababishwa na P-Boy
Binamu yake yule.
aliyewahi kuwa mpenzi wako?
Sidhani nikisema kwamba nasababishwa na P-Boy itakuwa labda nimekosea kwa sababu sijajua kitu gani kinachoendelea. Maybe labda nikiwafumania labda hivyo. Kwa sababu nilivyoingia ndio kitu ambacho nimekuta kwenye meza kwamba wapo kwenye mahusiano, walikuwa wapo kwenye mahusiano. Kwa kama ndo anakumbushia, ndio maana kwamba anakuwa yupo busy kiasi kwamba hata hapatikani kwa muda ambao mimi nautaka. Inawezekana labda ikawa hivyo. Ila siwezi kukanusha zaidi moja kwa moja.
Right. Lakini natokea time una miss Riz.
Yeah, of course, unajua mshakuwa mmeshakutanaga, mmesha spend time pamoja, mka enjoy. Lazima itokee wakati kwamba unamiss, lakini right now Nimeshaingia kwenye mahusiano mapya. Kwa hiyo kisha mimi kawaida yangu kishaingia kwenye mahusiano mapya siwezi kumisi mtu yoyote aliyepita kama ex.
Okay. Ushaingia kwenye mahusiano mapya na Mariam.
Yeah, of course.
Poa. Imekuwa faster na ghafla mahusiano mapya kufahamika au shemeji yetu kuingia kwenye mitandao ya kijamii na kuweka wazi kuwa wewe ndo mtu wake sasa hivi. Sawa. Kwa nini haijachukua muda nini Dicky ametoka kwenye mahusiano na Riz kidogo ichukue muda wa mapumziko?
Tunashauriwa hivyo kwamba ukitaka kutibu maumivu ya moyo na ukitaka kusahau mahusiano yaliyopita lazima uwepo kwenye mahusiano mapya. Na hili wa vijana wengi wanatakiwa walijue hili kwamba ukitaka kutibu maumivu yaliyopita lazima upate kitu kipya ambacho itakuja kukava yale maumivu au za kile kitu ambacho kilichopita. That's why mimi sitakagi kuchukua muda kwenye mahusiano. Kwamba naweza nikachana mtu leo na leo leo nikaanzana na mahusiano mengine. Yeah. Haiwezi kupita.
Mariam alikuwa mkono wako wa kulia wakati ambao kilikuwa kinafanyika kideo cha Biabololo kwenye uandalizi wa video. Alikuwa mkono wako wa kulia, alikuwa anakusaidia mambo mengi. Kwa mtazamo wako, sawa, unavyomwona Mariam pale, kuna mke kweli au ndo vile tunaenda kwenye entertainment tu, mahusiano yanakaa, tunasema mahusiano ya mkataba yale, tunakaa kwenye mahusiano mwezi mmoja, miezi miwili, yanakuwa
Hamna. Mariam ni mchapakazi afu anasikia sana. Nilimcall nikampigia simu kwamba nitakiwa upo location. Na kwanza ndo ametangulia, bahati mbaya mimi nimemkuta tena location. Sio bahati mbaya, bahati nzuri nimemkuta location moja kwa moja. Na kila nilichokuwa nakifanya alikuwa behind, alikuwa karibu na mimi, alikuwa anashughulika kwamba kuna hichi fanya hichi fanya kile. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisikiliza sana. Alafu ni mwanamke ambaye akiendelea vile mimi naweza nikamweka kwenye kitabu cha watu ambao labda naweza kaishi nao kabisa maisha.
Right. Okay. Na baada ya kukutana na Mariam, sawa, labda ni tofauti upi ambao umeugundua kwa Mariam, yani da hiki kitu na hiki na hiki sikukipata kabisa kwa Rizlove?
Kwanza ni mchangamshi. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho labda naweza nikasema. Cha pili, Mariam anaonyesha kunijali sana zaidi ya maelezo. Kwa hiyo anatenga muda wake. Yaani ni mtu ambaye anatenga muda wake mwingi kwangu na kwenye mambo yangu. Mimi napenda sana wanawake ambao wanapenda kwanza kile anachokifanya. Mariam yeye anapenda kile anachokifanya. Sio mwanamke unanikumbuka kipindi ambacho labda nimeshatoka kwenye mishe zangu, alafu unakumbuka kwa sababu una kazi, una shida zako, una haja zako, ndo unanikumbuka mimi. Ila nikiwa kwenye mission zangu nikikupigia simu njoo nisaidie 1 2 3 utake, hapana. Mimi kilichonifanya mimi ni moyo mke wangu ni kwamba ni support kwanza mimi kwa msanii. Akasupport kinachofanya, lakini kuna vitu ambavyo alikuwa ananishauri kama mwanamke. Bwana, kwenye video yako inabidi ufanye 1 2 3 au Vixen inabidi. Mimi mke wangu mimi waga ananisuka. Nikitaja kwenye video inatakiwa nionekane nikiwa na msuko fulani, mke wangu akiwa anaujua ananisuka kabla sijaingia location. Kwa ni design ya kama Mariam. Yeah, that's why me kuna vitu vingi sana nimevipenda kwa Mariam kuliko ex.
Okay. Na tutegemee haya mahusiano yanaenda kwa muda gani mpaka kufikia siku ya ndoa?
Hadi kwa muda mpaka kwenye ndoa yakiwa yapo serious, Mariam akiwa serious kwa sababu mwanaume mimi nipo serious, unajua? Mariam akiwa serious, siwezi.
Lakini Dicky wewe ni acha acha.
Huyu mwana hata kulipa jina mpya mbona? Mimi sio acha acha.
Kwa asilimia kubwa mtaani kuna zile story kwa wasanii ni ngumu sana kudumu kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Inategemea na wanawake wenyewe. Sio kila mtu.
Diki sasa kila msanii ndo anakuwa yani poa, sio kila mwanamke ndo anakuwa na tabia mbovu mbovu nini.
Kwani mimi nimeshaacha wangapi mwanangu? Huyu tu wa kwanza tu hapa kiasi kwamba nimesha.
Wa pili anakaa.
Wa pili anakaa. Inategemea na yeye kama ataendana na tabia zangu, kwa sababu mwanamke lazima afuate sheria za mwanaume. Iko hivyo. Wanaume sisi tumepewa mamlaka mwanangu ya kumiliki wanawake.
Right. Okay.
Kwa inapotokea mwanamke anakwenda tofauti na mwanaume, that's mean kwamba kuna wanaume wawili.
Right.
Na jogoo wawili siku zote hawachangiagi mwanamke. Hakuna jiwe linapanda juu ya jiwe lingine. Kwa hiyo inategemea yeye kama ataweza kufuata nyayo zangu, atafuata sheria zangu, atahalalishwa kuwa mwanamke. Kwa sababu kuolewa so easy. Kuwa mpaka mke sio kitu rahisi. So siwezi kukanusha kwamba siku fulani itakuwa ndoa mpaka pale itakapo hakiki kwamba ametembelea, amezingatia kile ambacho nakitaka. Inawezekana labda atakuwa na mashamba shamba kipindi hichi bado ndo tumeanza mahusiano nini, akaonyesha nia njema, lakini baada ya siku nini nikagundua kucha zake nini fresh. So nitakanusha hilo baadaye.
Okay. Na labda Riz Love na Dicky, sawa?
Kuachana kwao ni kule kila mmoja aliamua kuwa busy au ilifikia hatua mkaambizana no, inatosha, kila mmoja apite njia yake?
Ya, ilifika hatua tukaambizana kwamba inatosha kwa sababu hatukuweza tukugombana.
Right.
Ni mara kadhaa mimi namtafuta. So mara anadanganya yupo hivi, mara yupo anauguza, mara anaugua, mara sasa unakuta mwisho wa siku napigwa zile kalenda.
Yeah.
Kuna vitu mimi natakiwa nifanye naye. Sasa nakuta demu yupo busy sana zaidi ya maelezo.
Right.
Nikasema hapana. Mimi sio wa kuendeshwa kiasi hichi. Mimi ni star bro, afu siwezi kuendeshwa mwanamke na mapenzi.
Yeah. Okay.
Yeah. Kwa lazima ikawa hivyo. Nikawa nimekata kabisa mahusiano na mawasiliano moja kwa moja.
Right.
So kila mtu yupo kimya. Yeah.
Kila mtu ana maisha yake right now.
Yeah, kila mtu na maisha yake.
Asi.
Yeah.
Poa, na imechukua muda mrefu sana baada ya kuachia Biabololo audio na wakawa wametuahidi video itakuja. Haitoishia audio tu, video yake itakuja. Tutegemee lini kuipata video?
Right now nipo location na process za video inaendelea.
Okay.
Kwanza kabisa niombe sorry mashabiki zangu kwa kuwachelewesha kwa sababu waliomba sana, walisubiri sana sana kiasi kwamba wengine wakaanza tena kukata tamaa kama walivyokata tamaa kipindi hichi na waahidi kwamba nitatoa project kali.
Right.
Lakini hatimaye imefika sasa.
Yes, sir.
Tusubiri Jumamosi, Jumapili na drop video.
Right.
Yeah, na video ni kali sana. Wategemee kitu kikubwa.
Right.
Jumamosi, Jumapili mimi na drop this week.
Okay.
Mwezi huu na drop kazi.
Okay.
Yeah.
Poa. Mimi nashukuru sana kwa time yako, lakini pia jambo lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa DECKYREAL.
Waendelee kufuatilia Alobo Vibe, ni TV yetu inafanya vizuri, lakini pia waendelee kukaa kwenye mkao kusubiri video ya Biabololo ipo on loading, ina load.
Yes, sir.
So Jumamosi, Jumapili wakae kwenye mkao, kila mtu andae bando lake. Ambaye ana bando aje kwangu, kuna wifi. Huwa kuna wifi, sio wewe ulikuwa unajua hilo? Unajua ndio umesurpriseiwa.
Haya bwana, nalijua.
Ambaye ana bando aje nyumbani, kuna wifi, atafunguliwa, atapewa password, ana chat, ana share link, anaangalia video.
Right.
Usihangaike na bando. Yaani kama ni shabiki njoo nyumbani kwangu. Uliza tu kwa Diki ni wapi, kila mtu anapajua.
Yeah.
So Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo kabla sijaachia project mimi nitataarifu.
Okay.
Lazima utapata taarifa na utakuja.
Yes, sir.
Yes.
Asante sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Nakushukuru sana ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chopole 121, yule sniper mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake. Ikumbatia Alobo Vibes TV kwa kuwa hii ni fahari yetu sote.